Kama viongozi wa dini kuhusiana na vijana wetu kweli wamejiingiza kwenye masuala mbalimbali, lakini kanisa, na wewe umekuwa shuhuda pia, ukiangalia kwenye kongamano letu tumeweka kipaumbele kikubwa sana vijana wetu. Umeona waimbaji, lakini tumewatoa kwenye mazingira magumu mabaya, na bado kanisa lina mpango huo huo wa kuendelea. Ndio maana tumesema kwamba kauli mbiu yetu ni kuhubiri Injili, na kama vile ambavyo unaona kwamba mikutano inaendelea mikoani, hususa malengo makubwa ni kuwasaidia vijana wetu waweze kumrudia Mungu, kwa sababu kuharibika kwa kijana kunaanza moyoni, na moyo ukiharibika kila kitu kinaharibika. Na kwa sababu hiyo tunataka kuwasaidia kwanza maisha yao kiroho. Wakisha kusaidika kiroho, tunajua tayari wataingia kwenye msingi mzuri wa maisha, uchumi wao wanaweza kuelekezwa namna ya kuishi na kutunza familia na kulijenga taifa.